Kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo.
Sister Maria Credo Nyoni kutoka Songea, karibu katika kipindi cha Pro Life.
Asante sana. Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tumsifu Yesu Kristo. Kama ilivyo kawaida, leo ni siku ya Jumanne ambapo tunakuwa na kipindi cha utetezi wa uhai ambacho kinaletwa kwenu na shirika la kutetea uhai Tanzania. Kwa majuma mawili mfululizo tumekuwa tukiwaletea mada ya utetezi wa uhai ambapo tumeeleza kwa kina maana ya utetezi wa uhai. Leo tunawaletea mada maalumu inayohusu wanawake na propaganda ya mateso. Hapa studio za mjini Songea leo tuna wageni ambao ni Bwana Emil Hagamu, mwenyekiti na mkurugenzi wa shirika la kutetea uhai Tanzania. Pia tunaye Sister Josephina ambaye ni mratibu wa utetezi wa uhai kanda ya Kusini. Hali kadhalika tunao Mama Mel, Mama Lulu na Mama Filo kutoka Songea, mji ambao watakushirikisha mateso hayo. Basi kabla ya kipindi tuanze na sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Basi kabla hatujaanza kipindi, naomba nikumbushe namba ambayo mtatumia wasikilizaji kama mna maoni. Simu namba yetu ni 0759101034, 0759101034. Karibu Baba Emil Hagamu, tuanze kipindi chetu.
Asante sana Sister Maria Credo kwa kutukaribisha hapa studio za Radio Maria Songea. Basi kabla hatujaanza kipindi, tunasalimiana kwa sababu ni utamaduni wetu wa Kiafrika kusalimiana baada ya juma moja kupita. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Na tumfuate.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Asanteni sana. Basi baada ya salamu hiyo, na kama Sister Maria Credo alivyotambulisha, leo tunaleta kwenu kipindi maalum kwa sababu tuko katika kipindi cha Kwaresma. Tulidhani ni vizuri pia tukaungana na mahangaiko na mateso ya wanawake katika kipindi hiki cha Kwaresma. Pamoja nami kama ambavyo Sister Credo alivyotambulisha, ninaye Sister Josephina kutoka shirika la wa Benediktini wa Tutzing ambaye anaishi pale Peramiho, lakini kama ambavyo sasa ametambulisha, huyu ni mratibu, ni mkereketwa, ni mratibu wa shughuli za watoto uhai hapa katika kanda za kusini. Na pamoja naye basi nimewaalika akina mama hawa wawili, mmoja bahati mbaya amepata udhuru hakuweza kufika. Kwa hiyo tunaye Mama Mercy, tunaye pia Mama Filo, wote wanatoka mjini Songea. Wamekuja hapa kushiriki nasi kutafakari wanawake na propaganda ya mateso. Wapendwa mnaotusikiliza, wasikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako, tunatafakari kwa pamoja mateso ya wapatayo wanawake kutokana na propaganda za Ibilisi kuwa eti ni jambo la kiafya kupata madhara ya kimwili, kisaikolojia.
Kijamii na kiimani kwa njia ya vidhibiti mimba na kutoa mimba kuliko kupata ujauzito, kulea na hata kujifungua na kumlea mtoto. Hali kadhalika Ibilisi anawadanganya wanadamu, na ukienda Tanzania vijijini ndio unaona zaidi hiyo kwamba eti idadi ndogo ya watu katika familia inaleta maendeleo. Akina mama hawa watatuthibitishia kama hilo linalosemwa ni kweli. Propaganda inayopelekea ukubalifu wa vidhibiti mimba na utoaji mimba inahusu matumizi ya mamilioni na mabilioni ya fedha. Inahusu pia inaratibiwa kimataifa na kitaifa. Inatumia lugha danganyifu, lugha laghai, lugha au pia hata ishara danganyifu. Muda wote huo walengwa ni walengwa wakuu, wanaume pia wanalengwa, lakini walengwa wakuu ni wanawake. Na kwa kadiri ya mang'amuzi inaonekana tangu enzi za Adamu na Eva, Ibilisi anamtumia mwanamke katika kuleta maovu na maangamizi duniani. Ibilisi ambaye tunamsoma katika maandiko matakatifu wakati ule wa Adamu na Eva, alimwendea mwanamke katika umbile la nyoka. Na Ibilisi wetu sisi leo hajitokezi katika umbo la nyoka. Siku hizi tukimwona nyoka tunamtandika na kumue. Ukimwona nyoka mahali, namna ya kwanza ya kufanya ni kushtuka. Wewe kuna nyoka, unashika fimbo unamtandika. Kwa hiyo angetokeza Ibilisi kwa mtindo huo, nadhani tungekuwa tumeua wengi. Kwa hiyo Ibilisi wa leo hana umbile maalum, na kwa kweli huwezi hata kumjua. Anaweza kujitokeza kwako katika mamlaka za kimataifa, tuseme Umoja wa Mataifa, au anaweza kujitokeza kwetu katika umbile la kitaifa. Panakuwa na programu za matumizi ya vidhibiti mimba kitaifa, kutoka kule juu, alafu inakwenda wizarani, inakwenda mikoani, inakwenda wilayani, katika kata, mpaka katika familia. Yaweza kuwa mamlaka za yaweza kuwa mtu mmoja mmoja, inaweza kuwa kwanza taasisi. Kuna taasisi ambazo zinaratibu mambo haya, kuna mashirika ya hiari yamevalia njuga mambo haya, kuna mtu mmoja mmoja au hata kikundi cha watu wakiwa wamemvaa Ibilisi, wote wanaongea lugha moja, lugha moja tu. Lugha gani? Vidhibiti mimba na utoaji mimba ni vitu vizuri. Tena wameita kwamba matumizi ya mimba, wamesema hiyo ni afya ya kizazi, huo ni uzazi wa mpango, hiyo ni nyota ya kijani, maneno ambayo yametumika miaka mingi iliyopita, wala sio kwamba hapa Tanzania tunatumia sisi tu, imetumika miaka nende iliyorudi. Kwa mfano hii nyota ya kijani watu labda imebuniwa Tanzania, hapana, imetumika huko nchini Bangladesh kutoka mwaka 1977. Walitumia wao maneno Green Star katika maana ya Kiingereza. Sisi tumetafsiri tu kwamba ni nyota ya kijani. Habari ya afya kizazi wala hatutumii leo tu, wenzetu wametumia kutoka enzi za Beijing mwaka 1994, wametumia maneno haya afya ya kizazi, na uzazi salama, wametumia maneno haya, na kila unaposema maneno haya unafahamu ndani yake kuna nini. Ndani yake kuna matumizi makubwa ya vidhibiti mimba, kuna kutoa mimba, kuna kufunga kizazi na mengineyo mengi ambayo yanaambatana nayo. Ninapozungumzia vidhibiti mimba ni pamoja na kondomu, watu vinakuwa pamoja. Kwa hiyo wote wanaongea lugha moja, lakini wanapoongea lugha moja, mateso ambayo wanawake yanawapata ni yale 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 duniani kote, sio Tanzania tu. Moja, mwanamke kwanza anajengewa hofu, hofu ya kwamba kupata ujauzito, matatizo, tabu, mateso. Kuzaa mtoto, je, nitaweza mtoto mwingine? Hali ya maisha ngumu, dunia imebadilika, mambo kama yale. Kwa Watu wanakubali lugha ya Ibilisi na katika kitabu kile cha Hekima ya Sulemani tunasoma mahali fulani kwamba uovu umeingia duniani kwa sababu ya Ibilisi na kifo kimeingia duniani kwa sababu ya Ibilisi. Kwa yeyote anayefuata anayekubali udanganyifu huu, hatima yake ni mateso na kifo. Basi wapendwa ambao mnatusikiliza leo hivi kutoka studio za Radio Maria hapa Songea, ni wakaribisha sasa wapendwa hawa wageni wangu leo. Mimi mwenyewe pia mgeni Songea, japokuwa ni kwangu mimi Songea basi lakini kwa leo mimi ni mgeni. Kwa hiyo yuko Mama Messi hapa, yuko Mama Filo na Sister Josephina. Nimkaribisha kwanza Mama Messi, tumsikie Mama Messi. Ye, utuambie Mama Messi, umetumia njia gani? Maana wanaziita za uzazi wa mpango. Sisi hatusemi za uzazi wa mpango, sisi tunasema ni uharibifu wa uzazi, uharibifu wa maumbile. Sasa Mama Messi, umetumia njia gani kwa miaka mingapi? Je, umepata mateso gani? Unataka kama unataka kuita maneno hayo mateso au madhara, ni hiari yako, lakini kwangu mimi kama unatoka damu nyingi kwa muda mrefu ni mateso, kwa sababu si kawaida yako. Kwa hiyo Mama Messi, tuambie kwanza, ulitumia vidhibiti mimba vipi? Vikakuletea mateso gani? Halafu ulitumia vipi? Kwa muda gani? Ulipata mateso gani? Je, mateso yale yamekwisha au bado yanaendelea? Karibu Mama Messi.
Asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha hapa studio za Radio Maria. Kwanza kabisa, mimi nimeshawahi kutumia aina mbili za vidhibiti mimba hizo. Aina ya kwanza ni ya vidonge. Vidonge nimetumia
Ngoja kwanza Mama Messi. Sasa sisi tunatumia neno hapa vidhibiti mimba, maneno ya kitaalamu.
Sawa,
Tuseme vidonge vya majira.
ndio vidonge vya majira.
Ndio maneno ambayo yanafahamika zaidi.
Sawa. Nimetumia hivyo ndani ya miaka 5.
Vidonge peke yake.
Vidonge peke yake nimetumia ndani ya miaka 5. Lakini madhara niliyoyapata, kwanza kabisa ni maumivu ya tumbo, pili ni kutokwa na damu nyingi
Kwa muda gani?
kwa muda mfululizo wa miezi 3.
Oh, pole sana.
Alafu unakata, unakaa kama ni siku 3 unaanza tena, ni kwa muda mrefu. Nilivyoenda hospitali wakaniambia niache kwa sababu havijanipenda.
Oh, hawajakupenda.
Ndiyo.
Kumbe wengine wanakupenda.
Basi nikaacha vidonge vile vya uzazi wa mpango, nikaanza njia nyingine.
Ngoja kwanza Mama Messi, usiende haraka haraka.
Ndiyo.
Je, kusikia moyo unaenda mbio mbio hivi moyo, au kuumwa kichwa, au kunenepa, kukonda, au kichefuchefu, kutapika, au mabadiliko ya tabia, kuwa mkali sana, kosa dogo tu nitakutandika wewe. Je, hayo hujasikia kimwili karibuni mwako?
Kwa wakati natumia hivyo vidonge, kwa kweli nilikuwa nasikia tu kichefuchefu, ila kwenye nilipofika kubadilisha sasa kutumia njia nyingine
Kwa hiyo walikwambia kwamba vidonge hivi havikupendi, ila kuna vitu vinakupenda
havinipendi. Kuna vitu vingine, yani kuna njia nyingi za uzazi wa mpango zinaweza kunipenda.
zinazoweza kukupenda.
Kwa hiyo wakanibadilishia, wakanipa sindano, wakanichoma sindano ya uzazi wa mpango. Basi hiyo sindano nimeenda naye na yenyewe miaka hiyo yote na 5.
Miaka mitano tena.
Yes. Nimekaa, baadaye nikaanza sasa kusikia mivurugano ndani ya tumbo langu. Tumbo kwanza likawa linajaa na mimi mwenyewe nikanenepa sana, mioyo kwenda mbio, mpaka wakasema labda ni BP, nenda kapime kwanza hospitali. Lakini nilipofika hospitali kupima hakuna BP, isipokuwa tu mioyo inaenda mbio uchovu wa mwili sana unauma, kichwa kinauma sana,
Na uchovu, hasira ukuwa nayo.
hasira kama kawaida unakuwa nayo mtu. Basi nikarudi tena hospitali kuwaeleza, akasema basi inabidi uache hivyo nani sindano, acha kutumia, usitumie tena kwa sababu imesha Kaa muda kwako wewe mwilini muda mrefu, miaka 5 ni mingi, achana nayo.
Ndio.
Nilivyokuja kuacha kutumia hiyo sindano, kuchoma sindano ya uzazi wa mpango, basi na nikapata madhara mengine ambayo ni kuacha kublidi au kutoka damu.
Kuacha. Oh.
Yaani nikakata kabisa Mpaka leo hii ninavyoongea hapa sipati hedhi.
Mpaka leo.
Miaka mingapi sasa?
Sasa hivi ni miaka 3 toka nimeacha.
Pole.
Maana sijui sasa nimeacha moja kwa moja au sijui mbele huku itatokea.
Na unajua Mama Messi, kama unaacha kutoka damu ya hedhi, maana yake mwenendo wako wa uzazi samahani, mwenendo wako wa uzazi umesimama na uwezekano wa kupata ujauzito uko kwenye hatihati.
Abe.
Maana kupata ujauzito unahitaji ute wa uzazi na kijai baada ya kuchopoka, kama akikutana na mbegu ya baba baada ya majuma mawili ni lazima utoke damu ya hedhi.
Ndio.
Kwa kama hiyo haitoki kuna mashaka sana.
Basi hivi sasa hapa nilipo mwili wangu yani sio kama ule wa zamani tena.
Uko
Tumbo kubwa. Yaani nina kitambi.
Ukipita unaonekana kama vile ni afisa fulani.
Kama mjamzito. Wengi wanasema sasa hivi mwenzetu una mimba nini? Lakini Utajifungua lini?
Utajifungua lini?
Maana hata tuoni mwisho wake hilo tumbo.
Sasa wanaona ni mimba inayoendelea, mwaka unapita, mwaka
Endelea siku hadi siku, miaka inapita, mimba hiyo haijifungui. Ndio hivyo.
Asante sana. Asante sana Mama Messi kwa ushuhuda wa mateso unayoyapata kutokana na propaganda ya matumizi ya vidhibiti mimba.
Ndio.
Maana katika vyombo vingine vya habari tunasikia havina madhara hivyo. Ongo hao wanamweka mtu wanafanya kama vile maigizo madogo madogo.
unapata maudhi madogo madogo.
Ongo bwana, mimi natumia. Angalia sasa afya yangu ni nzito, nimeendelea kununua gari. Sasa sijui kama Messi umenunua gari.
Sasa gari utanunua kupitia nini?
Kupitia ni wakati mwili unateseka.
Wakati mwili unateseka.
Ngumu sana. Basi asante sana. Huyo ni Mama Mercy. Nimkaribishe Mama Filo. Mama Filo ameniambia yeye hajawahi kutumia, lakini ana ushuhuda mwingi kutoka watu mbalimbali ambao wametumia na sasa wanahangaika kutokana na mateso ya propaganda ya vidhibiti mimba. Karibu Mama Filo.
Asante sana kwa kunikaribisha. Mimi mwenyewe kama nilivyosema kwamba sijatumia njia hiyo ya kudhibiti mimba. Mimi mwenyewe nimetumia njia ya kupitia maumbile. Lakini nina majirani zangu akina mama ambao walikuwa wananiletea malalamiko yao. Kuna mwingine aliniambia kwamba yeye alitumia vidonge muda wa miaka 2. Lakini sasa alipohitaji kupata mtoto yeye na mume wake, akakaa miaka 3. Katika hiyo miaka 3 alikuwa anagombana sana na mume wake kwamba kwa nini wewe hupati mimba? Yeye ndo anajitetea, nitapata tu, nitapata tu.
Alikuwa ni alitumia vidonge au sindano?
Huyo ni vidonge alikuwa anatumia.
Vidonge. Kwa hiyo alikuwa anameza kwa siri bila mume wake kujua.
Anajua mume wake, lakini sasa si ndo unajua tena unapoenda kuchukua vile vidonge kule kwenye kliniki, maana anakuambia utakavyohitaji kuzaa, maana acha kumeza vile vidonge.
Aha.
Kumbe ukiacha kumeza vile vidonge vina dabu, yani miaka mingine tena unaona 3. Kwa hiyo kwenye miaka 3.5 yule dada kweli akapata ujauzito. Alivyojifungua akaja kunishuhudia tena, akasema mimi siingii tena kwenye hizo njia za kudhibiti mimba, bora nikae tu hivi hivi na mume wangu nisije nikaachika.
Oh.
Haya, kuna mwanamke tena mwingine naye akaniambia kwamba yeye alikuwa anatumia njia ya sindano. Ile sindano alivyochomwa alipata hedhi muda wa mwezi mmoja na aliumwa, alikonda sana, maana damu zinapungua, yeye hajijui kama anaishiwa damu, isipokuwa ndio hivyo maana yani ile sindano alochoma. Alivyoenda kule kuwaelezea kule kliniki, akaambiwa kwamba nani, endelea, baada ya miezi 3 utaona mabadiliko tu, itakupenda. Hadi alivyokuwa anakaa anapumzika labda siku 2, anaona tena zile siku hivyo hivyo. Amekaa baadaye akaamua kuacha ile njia, akatumia tena njia ya vidonge.
Kwa hiyo alivyotumia njia ya vidonge, maana ametumia njia mbili kwa wakati
Kwa wakati mmoja.
Yeah.
muda, yani miaka 3 hata haijafika. Kwa hiyo mama ana mtoto mmoja mpaka hii leo mtoto wake yuko darasa la 3, bado hajapata mimba nyingine. Mume wake ndo kama hivyo anazaa sasa watoto nje, kwa sababu yeye ndo ametumia hiyo njia ya kudhibiti mimba, basi mume wake ndo anapata watoto nje, yeye bado anahangaika na hiyo.
Ngoja Mama Filo, wakati anatumia walikubaliana na mume wake au hawakubaliana?
Ndio. Unajua sisi wanawake kwa kweli, wao wanawake wanaotumia hizi njia za kudhibiti mimba hawapati kwanza ushauri kwa waume zao, isipokuwa wao wenyewe wanavyoenda kliniki wanashauriwa kule moja kwa moja, wanaingia baadaye kwenda nyumbani kushauriana na waume zao. Ndio haya madhara mengine yanayotokea na wanaume wanaenda nje kuzaa.
Kwa hiyo leo hivi mume anataka mtoto, mke hana uwezo wa kuzaa,
Ndio.
Hana uwezo.
Ndio.
matokeo yake anakwenda nje, anapata watoto nje.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo wewe, huyu mama amenyanyaswa au amemnyanyasa mume wake? Atuache. Kuna mwingine tena?
Mwingine tena ndo huyo dada ambaye yeye alishazaa na mume wake kabla hawajafunga ndoa, baadaye wakafunga ndoa, wanaishi wote pamoja. Kumbe yule dada alivyotaka wapate maendeleo na mume wake, alikuwa anatumia njia ya sindano hii ya kudhibiti mimba kwa kutumia njia ya sindano. Amechoma ile sindano. Sasa hivi anavyotaka kupata mtoto ndo anahangaika tena, anaenda Peramiho, sijui anamwambia sijui kuna uvimbe, inabidi operation, mara wanaenda mkoani, inabidi tukusafishe. Kwa yani anahangaika kwa kweli, yani si wanawake tujitambue tunachokifanya.
Hivi ningoja uulize Mama Filo, idadi ya watu idadi ya wanawake sasa ambao wanashindwa kupata ujauzito baada ya kutumia vidhibiti mimba inaongezeka au inapungua?
Ndio. Ndio. Mimi nafikiri inaongezeka.
Inaongezeka, eh? Kwa kadiri wanawake wanavyokumbatia matumizi ya vidhibiti mimba, ndivyo hivyo idadi ya wanawake wanaokosa uwezo wa kuzaa inavyoongezeka.
Ndio.
Baadaye sisi tuongee jambo hilo baadaye, kwamba matumizi ya vidhibiti mimba yana uhusiano wa moja kwa moja na kuporomoka kwa idadi ya watu katika nchi.
Ndio.
So sawa. Basi nakushukuru sana Mama Filo. Sasa ngoja tusikilize sister, tusikilize ushuhuda kutoka kwa Sister Josephina ambaye ametembea sehemu mbalimbali, ametoa semina mbalimbali sehemu mbalimbali. Wakati fulani naongea naye kule Peramiho akaniambia alishuhudia mbwa anaokota mguu, mkono ule mguu wa mtoto anampelekea yule dada aliyetoa mimba. Karibu sasa tupe ushuhuda wako.
Asante sana, nashukuru. Kweli mimi ni mkereketwa ninapoona kwamba tunaishi ulimwengu mwingine sio ule tunaotaka kuishi sasa. Nimefuatilia mara nyingi, nimefanya semina nyingi mahali pengi na kuweza kugundua hayo mambo mengi. Mwezi wa 12 mwishoni mwaka jana 2014, alifika nesi moja akaniambia kwamba katika parokia yetu ya Peramiho, mtaa wa Mkurumo, kuna binti alikuwa mjamzito, amejifungua vizuri mtoto, akamnyonga yule mtoto, akaenda karibu na seminari kuu yetu ya Peramiho, maeneo kama hayo, lakini ni pembeni, akachimba shimo.
Sehemu ya mnyonga kule, mnyonga kule.
Ninafikiri ni sehemu za mnyonga mnyonga, sina uhakika, sikufuatilia mazingira yenyewe, lakini wala walisema maeneo hayo pana pori kubwa.
Sasa pale pana pori kubwa sana. Naam.
Ndio amefika hapo, amechimba shimo, amefukia mtoto. Sasa majirani walipouliza kwa wazazi, inakuwaje huyu mwenzetu alikuwa mjamzito, mbona leo tunaona hana ujauzito, ameshajifungua, mtoto yuko wapi? Wazazi wakasema, tena huyo ni mama, hatuwezi kumuuliza huyu binti, ni mkali, ni mkali, haiwezekani, utaanzia wapi? Sasa matokeo yake baada ya siku ya tatu inasadikika kabisa, watu wameona mbwa wa nyumba ile ile ameenda amefukua hapo, amechukua mguu mmoja tu na kurudisha pale nyumbani. Sasa kilichoendelea na huo mguu, walifanya nini wale wazazi hapo sikufuatia, lakini na lengo la kwenda tena kwenda kusikia vizuri na kutoa tena semina hapo kwa mara ya pili, sio ya tatu, katika kigango hicho. Ni mambo mengi, ni katika parokia hiyo hiyo. Mwaka jana nilikuwa nimetoka Mwanza kutoa semina na Geita, semina hizo hizo, nimefika Peramiho, Usiku wa jana, leo asubuhi amefika Mkristo mmoja amesema, ninaomba mniruhusu kwenda polisi. Nikasema kwa ajili ya nini? Akasema kuna wamama wanne mtaa, si mtaa, ni kigango kimoja cha Sinai, wameshaua watoto 22 kwa kipindi kifupi sana, manake wanatoa mimba wanawake wanne tu 22, na kiongozi wao ni mmoja, na hao wote ni wa kanisa letu.
Wanawake wanne tu, wametoa mimba 22. Naomba sasa unapoongea unjue inanipa uchungu, naomba nitoe wito kwa paroko wa parokia Sinai. Kama ni parokia ile, kama ni Sinai parokia, kama ni Kigango basi, kama ni parokia ile ya Peramiho, naomba nitoe kwa wito kwa paroko wa Peramiho, ana kazi ya ziada ya kufanya.
Ndio, ndio, ana kazi ya ziada.
Naam.
Kwa hivi sasa mimi nikasema naomba usiende, usichukue hatua hiyo. Mimi ninachokifanya nitakwenda mwenyewe, kwa sababu nimekwisha toa semina hapo, nimekwisha waeleza madhara ya utoaji mimba na laana ya utoaji wa mimba, lakini bado watu hawakusikia. Nikasema nitafika. Nikaenda siku ya Jumapili, ilikuwa misa kule. Baadaye padre amerudi akanipa baraka, endelea fanya kazi hiyo. Nikafanya kweli, nikatoa semina, nikawaeleza, ingawa sikufafanua kwamba ni kigango hiki, walau niliwaambia katika jimbo hili, katika parokia fulani kuna mauaji yametukia namna hii, la hawa akina mama ni wapo hivi. Nililaani mbele ya Ekaristi Takatifu, papo ndani pana tabernakulo. Kweli nililaani, nilipata uchungu, nililia jinsi hivyo vifo vya watoto wasiokuwa na hatia 22. Maana yake nilikuwa nauliza, alikuwa wanalipa wamama wanaofika kwao kutoa mimba, wamesema walikuwa wanalipa, wengine wanalipa shilingi 10,000, wengine wanalipa shilingi 15,000. Nilisema hela hiyo imelaanika na kile walichokinunua kimelaanika.
Sasa ngoja kwanza, walitolewa hospitalini au walitoa kienyeji?
Wanatoa hawa wamama wanatoa kienyeji kwa njia za kienyeji.
Wanatumia nini?
Hawa watu, cha kwanza nilivyojaribu kufuatilia wanafanya nini, huyu mtoaji wa mimba anapofika mteja wake anamuuliza, ni kweli unataka kuua mtoto? Anasema ndio. Mtoto
Anamuulizaje? Ni kweli?
ni kweli unataka kumuua mtoto? Yule anayetolewa mimba anasema ndio, ndio maana nimefika.
Kumbe huyu muuaji anajua kwamba anaua watoto,
Anajua anaua mtoto, ana
ila kuwa kwake kunategemea ukubalifu wa mwenye mtoto.
ukubalifu wa yule wa mwenye mtoto. Anamwambia hivi, kama ni hivi lala hapo. Analala, anatoa nguo yake ya ndani, halafu kishatoa anapima umbali, anaingiza mkono. Imagine kaka Hagamu bila glasi, anaingiza mkono kupita kwenye mlango wa tumbo la uzazi.
Na pengine hata maji hajanawa.
Hajanawa huyu, anaingiza mpaka ndani aone umbali. Halafu mtoaji wa mimba anaenda kukata mti wa mhogo, anapima urefu ule. Akishapima huo urefu, anaanza kuchoma kule ndani, kutoboa kupitia mlango wa tumbo la uzazi, ili aweze kutoboa lile tumbo lile, maji aweze kutoka. Yakishatoka yale maji,
Maanake pale kwenye shingo ya kizazi anapitisha kwa nguvu.
anapitisha kwa nguvu mpaka kule ndani. Halafu akishafanya vile, maji yanatoka. Yakishatoka, mara nyingi mtoto hawezi kutoka kwa wakati ule, anampatia dawa za kienyeji atakazokunywa nyumbani kwake, halafu anapata uchungu, mtoto anatoka.
Wasikilizaji, mada ya leo ni wanawake na propaganda ya mateso. Wanawake wanaaminishwa kwamba kubeba ujauzito mpaka kujifungua ni tabu, ni mateso zaidi kuliko kuua mtoto. Sasa sisi hapa anaeleza mateso yanayompata mwanamke wakati anaua mtoto wake.
Ndiyo. Na hawa wamama kweli, nilipolaani siku ile, alitoka mmoja baada ya mwingine, sikuelewa kama wale ni wahusika, lakini baadaye waumini wenye imani na wale uchungu walisema kwamba hawa wamama waliotoka mmoja baada ya mwingine ndio wahusika waliokuwa wa mauaji haya.
Ni njia njema.
Lakini hata juzi nimesikia walirudia tena, mama moja huyo kiongozi wao amemtoa mimba kwa mama mmoja Muislamu mmoja ambaye Kidogo ilikuwa akate roho kwa kweli. Alikuwa amelazwa Peramiho katika hali mbaya, Mungu akamnusuru, lakini mtoto alishakufa.
Lo. Sister, hii habari inasikitisha. Hebu tupe habari ile nyingine ya nini, watoto wa shule wale uliniambia watoto wa shule
Watoto wa shule, nimepita shule nyingi
za shule za msingi, sekondari.
za sekondari, nimepita shule nyingi, na halafu katika jimbo letu tuna hii kipindi tunaamua mwezi wa 8, kila Dominika ya pili ya mwezi wa 8 au mwezi Agosti tunapita kuhamasisha miito mitakatifu. Lakini kuanzia mwaka jana tumeamua kuacha kuhamasisha, ila tunachoongea ni maadili mema. Maadili mema yanayohusisha utoaji wa mimba, maana umekithiri sana mashuleni, ushoga, usagaji mashuleni, uchumba ndio upo, ushoga mashuleni, uchumba, usagaji kwa watoto wa kike, kumekuwa na mambo mengi.
Mashuleni, ushoga.
Kwa hiyo sasa tukaona kwamba cha msingi ni kuanza huku chini, tuongee hasa ni nini wanatakiwa kufanya hawa wanafunzi. Katika mizunguko mwaka juzi,
Kwa hiyo sister, unajua tunapopiga maneno hayo, Biblia inasema hivi kwa ushoga, yani wale mwanaume na mwanaume wanapoingiliana wanaita upiraji.
ndio
Hiyo ndio la Kibiblia, upiraji.
ndio huo
Na hawa usagaji, hii ni usagaji.
ndio
Unajua ninafikiria mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, watoto wa shule hawa za sekondari.
watoto wa shule wa sekondari
Sijui walimu wakuu wa sekondari, sio kama mnatusikia saa hizi. Watoto wenu wanapofeli mitihani msishangae kama watoto hawa wanaacha masomo au wanachanganya masomo na zinaa, tena zinaa iliyo mbaya zaidi. Tusitegemee watoto hawa, moja, watakuwa na maadili mema; mbili, watakuwa na adabu; tatu, watafaulu mitihani.
hakuna,
Tutegemee watoto hawa kushindwa mitihani. Sasa.
ndio kabisa. Sasa katika kuzunguka hizo shule tukajikuta tunaingia kwenye shule moja, ilikuwa mkuu wa shule alikuwa Muislamu, akasema tuna kilio kikali sana kwa sababu wanafunzi wameshindwa kutupokea, na kanisa Katoliki mko wapi? Mimba zinatolewa kila siku, wazazi wamewazira watoto, wanakabidhi shilingi 5,000 kwa mhula mzima.
Ngoja sasa, huyu mkuu wa shule wa Kiislamu alisemaje kuhusu
Kanisa Katoliki mko wapi?
mko wapi?
Mtusaidie.
Mko wapi? Kwa sababu nyinyi ndio mna maneno ya uzima.
Ndio,
Mko wapi? Hamsemi. Hata watoto hawa wanaingia katika mauaji ya namna hiyo, sio?
ndio ni hicho. Basi sisi tuliahidi kwamba tutakachokuwa tunakifanya tutaendelea kuzunguka na kuelimisha, kutoa elimu hii msingi ambayo nyumbani wanakosa, wazazi hawaongei chochote, mzazi hanyanyui mdomo, ni wachache sana anapoanza kuongea amesema hivi vitu tusiongee, hivi vitu hivi ni vibaya vibaya kwa watoto. Kumbe ndio hicho ambacho mtoto inabidi aambiwe.
Yeah.
Basi tumefika shule moja tukaambiwa katika mkoa wa Ruvuma huu, tukaambiwa kwamba tumeambiwa na mwalimu wa nidhamu kwamba mwanafunzi wa kidato cha 4 wa mwaka juzi alikuwa ameshaua watoto 5.
Binti huyu
Binti ameshatoa mimba 5.
tano
Ndio. Katika shule nyingine tena tumepita, yani hiyo ni mfano tu, ni baadhi tu ya wanafunzi aliyetajwa, lakini ni wengi na mimba zimetolewa nyingi mno. Akatuambia tena shule nyingine, mwalimu mwingine katika mwendelezo, kuna mwanafunzi wa kidato cha pili mwaka jana, yani mwaka juzi, alikuwa ameshaua mtoto mmoja, alienda kwa bibi kwenda kutumia miti ya mihogo hiyo hiyo, bibi akafanikisha kuweza kutoa mimba kutumia huo mti. Tena tulipokuwa tumeenda sisi, tumefika kama leo, yeye ameletwa kama jana mkoani kuja kutoa ule mti ulikatikia kule ndani, na halafu mtoto hakutoka, amefika kupata operation.
na operation namna ndani walitoa tumbo la uzazi lote sasa. Au nadhani.
Bila shaka hatujui walifanyiwa nini. Kwa hiyo katika mizunguko hiyo yote tumezunguka shule nyingi sana. Mwaka juzi tumefanya shule 22 na mwaka jana tumefanya shule 16. Tunazunguka kutoa elimu, tusaidiane na walimu. Sasa unajikuta kwamba katika mazingira hayo kuna walimu waliokosa maadili vile vile.
Na niseme sister, nini hivi, unajua katika Pro Life tunatamani pia tuingie kila shule kutoa elimu hii.
Ndiyo, ni kweli.
Shida yetu ni kwamba katika shule za sekondari za serikali inakuwa vigumu mno kuingia, kwa sababu wanasema ulete kibali, ulete nini, ulete nini.
Ndiyo,
Kumbe sisi tunaenda kwa nia njema, ila wale wanaofanya propaganda ya mateso ndio kwa sababu wana pesa, nimesema pale wanatumia pesa nyingi, hao ndio wanakubaliwa, ndio mashuleni kuona wanafundisha mambo ya ajabu ajabu.
Nia njema. Ndio, wanatumia pesa nyingi. Ndio.
Sisi tunakushukuru, najua una mengi ya kutushirikisha, mengi ya kutushirikisha, lakini basi tulikuwa tu tunaongea hapa mada yetu ya leo ni wanawake na propaganda ya mateso.
Sana.
Wanawake, msifikiri kwamba kutoa mimba ni jambo la faida kwenu. Mnaharibu miili yenu, mnaharibu via vya uzazi, mnaharibu utashi wenu, na hatimaye mnakuwa wanawake wenye mateso mpaka mtakapokufa. Yaani kama hamjafanya toba ya kutosha mpaka mtakufa. Sasa tuende sehemu yetu ya nne, tuangalie mateso ya kimwili. Tumesikia akina mama hao umetuambia hapa na sisi ametuongezea hapa. Tuangalie mateso ya kisaikolojia kwa yeyote yule aliyetoa mimba au hata wale ambao wanatumia vidhibiti mimba. Na leo nataka tuangalie kwanza tu watumiaji wa vidhibiti mimba. Moja, kwamba kila mtumiaji vidhibiti mimba anatangaza uadui dhidi ya mume wake. Kama hana mume, basi dhidi ya mwanaume huyo anayekutana naye kwenye tendo la ndoa na au hata wanaume. Na hivyo kama unatangaza uadui dhidi ya mume, unatengeneza uhusiano wa uoga. Uhusiano kati ya wewe na huyo mwanaume unayefanya tendo la ndoa sio wa upendo, bali ni wa uoga. Unamuogopa huyu mwanaume. Kwa nini unamuogopa? Kwa sababu unafikiri atakudhuru. Atakudhuru vipi? Kwa sababu uzazi wake ukikutana na wakwako kuna uwezekano wa kupata mimba.
Ndio.
So sawa, eh?
Kabisa.
Kwa hiyo huu ndio uoga ambao wanawake wote wanaotumia mimba wanakabiliana nayo. Na haya ni mateso, wapendwa, ni mateso ya kudumu, ni mateso makubwa. Muda wote unakaa na wasiwasi tu, wasiwasi tu, labda huyu atanipata mimba, huyu atanipa mimba, huyu atanipa mimba. Shida.
Hawa wengi huwa wanaisha kuwa vichaa.
Vita, eh?
Ndio.
Ndio anatuambia Mama Mesa hapa, mwisho unabeba ukatili usio na maana, eh? Mkatili, mchungu, mume kwa mume ukatili, kwa watoto wako uliozaa ukatili, na hatimaye mahusiano ya ukatili ndani ya ndoa hayajengi ndoa, yanabomoa ndoa.
Yanabomoa ndoa.
Kwa hiyo tendo lolote la ndoa ambalo linafanywa na mwanamke anayetumia vidhibiti mimba ni tendo la kujihami dhidi ya uwezekano wa madhara, na madhara ni mimba. Kwa hiyo sasa mimba imekuwa kama vile jambo la laana ambalo mwanamke analipata.
Ndio maana yake, yani hii mimba kwa mwanamke sasa inaonekana kwamba ni kama nyoka ameingia ndani ya nyumba, anataka kufukuzwa toke au kumuua.
Sasa Lo, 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 lo.
Kwa sasa hivi, kwa mtazamo ambao tunauona mpaka sasa hivi.
Naam. Hali kadhalika mwanamke anayetumia vidhibiti mimba akilini mwake anakuwa ameaminishwa kwamba yeye ni mgonjwa daima, ni mgonjwa anayehitaji matibabu, na matibabu yake ni vidhibiti mimba ambavyo kwa bahati mbaya akivitumia vinakwenda kumharibu.
Kabisa.
Unaona, yeye nadhani yani anaaminishwa kwamba mimi ni mgonjwa.
Ndio.
Jamani, hivi kuna mtu mgonjwa ambaye haumwi? Hebu niambieni, kuna mtu mwanamke kweli, kuna mtu mgonjwa ambaye haumwi? Wewe mtu mzima unaamini kwamba kweli mimi ni mgonjwa?
Hii inawezekana sawa, kwa sababu si falsafa ya Mungu, kwa sababu ni falsafa ya shetani, Ibilisi huyo.
Ya Ibilisi. Na hali kadhalika mwanamke mateso mengine ya kijamii.
Ndio.
Sisi najua tuna mengi, lakini ngoja kwa sababu ndio tunakwenda sana tuwakaribishe wenzetu.
Ndio, ndio.
Kijamii kuna mamesi na Filo wamesema kwamba wanawake wanakoma kuzaa, wanashindwa kupata ujauzito. Maana yake idadi ya watu katika nchi yote ile ambayo imekumbatia matumizi ya vidhibiti mimba itapungua, itapungua na pengine hata kuisha.
Itapungua sana. Na hata mashule yatafunga kwa sababu tabaki majengo. Nani atasoma?
Naam, sisi tumesema kweli.
Watoto tumekata kuzaa.
Kule Moshi mwalimu mkuu kile ikifika mwezi Januari inabidi apite nyumba kwa nyumba kutafuta mtoto gani hapa amezaliwa aingie shule. Na tuna kadri miaka inavyokwenda watoto hao watadimika kweli, kama unavyosema sasa shule zitafungwa.
Tutakuwa hatuna. Zitafungwa.
Na hali kadhalika kuharibika kwa miundo ya jamii. Pia kukinai kuzaa kunapelekea kubomoka kwa misingi ya familia.
Familia inakuwa na ustawi pale ambapo anakuwepo baba, mama na watoto.
Mama na watoto.
Wanapiga kelele, wanakimbia kuna huko, usigonge mlango. Hii ndio furaha ya familia. Kama una mtoto utamwambia jogoo aende kufunga mlango.
Hata wakuvunja kikombe tu. We ana usivunje kikombe, hata kikombe, hata huyo hayupo.
Hayupo.
Wote pengine hao wametoa mimba, wote wamebaki chooni na wengine wamebaki sijui wapi.
Naam. Sio kama wanabaki hata chooni sijui.
Si wamewaua.
Hali kadhalika kudhoofika nguvu za kijeshi na uzalishaji. Wapendwa, kampeni hii ya matumizi ya mimba hakika tunalipeleka taifa pabaya.
Ndio. Pabaya sana.
Sasa nimalize sehemu ya mwisho. Sehemu ya mwisho ni mateso ya kiimani. Sana hapa naomba msikilize.
Ndio.
Watumiaji wa vidhibiti mimba wanamuondoa Mungu katika roho yao, na hivyo nafasi yake kuchukuliwa na Ibilisi ambaye ni mwongo na mdanganyifu na muuaji tangu kale.
Ndio. Kabisa ni sahihi.
Kwa hiyo kazi yake yeye ni kueneza utamaduni wa kifo.
Kabisa.
Ukishamuondoa Mungu rohoni mwako, manake unadhoofisha imani, na hivyo kutoshiriki ibada, na hivyo kuvunja nguvu ya miito mitakatifu, na manake nini?
Huwezi. Hatutapata.
Uhaba wa watumishi.
Watumishi, mapadre, maaskofu, watawa, makatekista, ndoa njema hakuna.
Hata watu wa ndoa watakuwa hawapo.
Hakuna.
Ndio mwisho wake watu wanaparamiana mwanamume kwa mwanamume.
Mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke.
Wapendwa mnaosikiliza, ndio basi tuko hapa studio za Radio Maria, kituo hiki cha Songea, tukitafakari pamoja nanyi mada hii ya wanawake na propaganda ya mateso. Wanawake wanateseka kwa sababu ya propaganda ya kifo inayoenezwa na Ibilisi duniani kote. Je, baada ya kutusikia, mko tayari kubadilika katika kipindi hiki cha Kwaresma ambapo tunatafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukijirudi katika maisha yetu, kurudia utu wetu, kurudia ubinadamu wetu, kurudia hali zetu za ndoa? Je, sasa tuko tayari katika kipindi hiki cha Kwaresma? Sisi tumetoa changamoto, tumetoa mawazo yetu, tunatoa mwaliko kwenu. Tutumie Kwaresma hii kubadilika. Tumrudie Mungu kama ambavyo Nabii Yoeli anavyosema. Tumrudie Mungu, tukasema Mungu tusamee kwa madhambi haya tuliyotenda na hatutatenda tena. Mama Mesa hapa anasema hatafanya tena. Na mama nani hapa, Mama Filo ametuambia kwamba mwanamke anasema bora nizae kuliko mateso ninayopata. Kwa hayo napenda kuwakaribisheni katika maswali, mchango wa mawazo au nyongeza, ili tushiriki kwa mkomboa mwanamke kutokana na propaganda ya mateso. Karibuni.
Asante mpendwa msikilizaji, tupate ujumbe ulioletwa na msikilizaji wetu. Huyu anaitwa Israeli Mashina kutoka Marangu Kilema. Naipenda sana Radio Maria, tupo pamoja. Mungu awabariki. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Msikilizaji wetu wa Radio Maria Tanzania, tunaomba usipige simu, tuma ujumbe nasi tutasoma ujumbe wako. Asante.
Wakati wasubiri ujumbe kutoka kwa wasikilizaji wetu, nimkaribisha Sister Josephina aweze kutushiriki zaidi madhara ya yale mateso yale ya kisaikolojia.
Okay, asante sana. Vidhibiti mimba. Moja, kutoa mimba. Upo uhusiano mkubwa kati ya matumizi ya dhibiti mimba na utoaji mimba. Mtumiaji wa dhibiti mimba akipata mimba ataiondoa, kwani lengo lake halikuwa kupata mimba. Matumizi ya dhibiti mimba huwagawa watoto katika wale wanaotakiwa na wasiotakiwa. Mwanamke anayetumia dhibiti mimba hujenga dhana ya kutomtaka mtoto kwa wakati ule, na yule anayetakikana ni yule anayepatikana baada ya kuacha kutumia dhibiti mimba.
na majonzi waliopenda kwa wakati ule kupata mtoto mwingine. Yule asiyetakikana kwa wakati ule huuawa kwa kutoa mimba. Kwa hivyo matumizi ya vidhibiti mimba husababisha dhambi ya uuaji, hupingana na matashi ya Mungu ya kumpatia binadamu uzima tele. Ukitaka urejee hapo kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 13, Yohane sura ya 10 aya 10. 2. Vita dhidi ya umama. Mtumiaji wa vidhibiti mimba huwatendea watoto kama balaa ambalo linapaswa kuepukwa kwa namna yoyote ile, na uzazi wake kama laana ambalo angetamani kutopewa na Mungu. Vidhibiti mimba havitathamini uzazi ambao ndio chanzo cha uhai mpya, yaani mtoto. Mtumiaji anajitahidi sana kuepuka mtoto kwa kuharibu uzazi wake. Hali hiyo inapingana na amri ya Mungu aliyoitoa katika Biblia Takatifu: zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 28.
Naam, labda sister ungepumzika kidogo hapo tuone kama kuna simu imepigwa au kuna ujumbe tena kutoka sister hapa.
Asante.
Sister Maria, kuna simu?
Naomba nikumbushe tena namba za simu: 0759101034, 0759101034. Asante, karibu.
Tatu, vita dhidi ya ubaba.
Halo. Njema, habari yako? Ndio. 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 Tunaendelea na mada. Mabula wa kule Tabora alikuwa anauliza swali, lakini swali lake halina uhusiano moja kwa moja na mada ambayo tunaongea. Karibu sasa.
Asante. Tatu, vita dhidi ya ubaba. Matumizi ya vidhibiti mimba huondoa mshikamano wa upendo wa kindoa kwa wanandoa. Mwanamke katika tendo la ndoa Hajitoi kwa dhati kwa mmewe kwa sababu anakuwa ameuharibu uzazi wake na anamtendea mume wake kama adui. Mume anaonekana kutoa sumu ambayo itamdhuru mke wake. Yaani uzazi wa mume ni sumu, na mtoto atokanaye na muunganiko wa mbegu, yai na roho ya Mungu ni balaa. Kwa hiyo watumiaji wa vidhibiti mimba hutangaza uadui dhidi ya ubaba. 4. Uasi dhidi ya zawadi ya uzazi. Mtumiaji wa vidhibiti mimba hujiona mgonjwa daima.
Naam. Basi sister, wakati anaendelea, kuna message nyingi zimeingia na basi tutaitisha kidogo tumkaribishe Sister Maria aweze kusomea huo ujumbe, tuone kama kuna la kujibu au ni maoni yao tu. Karibu sister.
Asante. Msikilizaji, naomba usipige simu, nashindwa kusoma ujumbe kutokana na simu hizi mnazopiga. Huyu anasema mimi naitwa Catherine kutoka Rombo. Je, samani msikilizaji, usipige simu. Mimi naitwa Catherine kutoka Rombo. Je, watakaje tuache kabisa kutumia vidhibiti mimba? Na huyu tena anasema naitwa Aaron Komba wa Songea, napenda kumuuliza Santi Sister Josephina, usipige simu. Na naitwa Aaron Komba wa Songea, napenda kumuuliza Sister Josephina anawashauri nini, anawashauri gani mzuri ya kuzuia. Usipige simu, nashindwa kusoma jumbe.
Pole
Anawashauri jinsi gani nzuri ya kuzuia mimba hawa wanawake? Na huyu anasema mimi naitwa Ana, usipige simu,
sister, unajua sababu watu wana hamu.
kutoka Marangu, naipenda Radio Maria na wasi wenzangu tusipe. Na mimi naitwa kutoka Marangu, naipenda radio. Usipige simu msikilizaji wangu.
Sister Maria, ngoja tupokee hizo simu kwanza. Kama tutakuwa na muda basi tutasoma hizo jumbe.
Mimi naitwa kutoka Marangu, naitwa Ana kutoka Marangu, naipenda Radio Maria na wasi wenzangu tusipende kutoa mimba. Asanteni. Huyu anasema mimi naitwa Winifrida kutoka Moshi, nilikuwa natumia sindano miaka 2, sijaona hedhi, ila kwa sasa natumia mbegu. Usipige simu msikilizaji. Ila kwa sasa natumia mbegu ambazo zimeumbwa na Mungu, mnyonyo, na ninaendelea vizuri wala siumwi tena. Mungu awabariki.
Hapana, huyo namjibu moja kwa moja. Mbegu za mnyonyo ni viua uhai, vinafanya kazi ile ile ya kuondoa uhai mchanga kabla mama hajafahamu kama ni mjamzito. Kwa hiyo asitumie hata hiyo. Kuna njia nzuri ambayo Mungu ameweka, njia ya maumbile ambapo tunachunguza viashiria vya uzazi na visivyo na uzazi. Asitumie mbegu za mnyonyo kwa sababu mbegu za mnyonyo zinaua watoto wachanga kabla mama hajajua kama ni mjamzito.
Na huyu anasema kwa kweli hayo ni mauaji makubwa kabisa. Huyu anasema mimi naitwa Ana wa Arusha, nimetoa mimba nikaungama bado nimetoa mimba nikaungama bado nafsi yangu inanishtaki, nifanye nini?
Anipigie simu kwa namba ile ambayo nimempa, anipigie simu nitamsaidia.
Huyu anasema nimekuwa mwana pro-life, najipanga kuwakutanisha kina mama Kigangoni kwetu Mianzini, tuelimishane. Nimeshapata kitabu changu mimi Melkiadi Rait wa Arusha.
Asante sana Kiadi, jitahidi sana na utushirikishe kama una tatizo, tupigie simu ili tukusaidie.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naomba kuuliza swali, je, kama unatumia Kama unatumia vidhibiti mimba unaruhusiwa kupokea mwili na damu ya Kristo?
Uruhusiwi kwa sababu umemweka shetani mwilini mwako. Unapaswa kwanza uungame, ujitakase kiroho, ndipo upokee. Huwezi kwenda katika madhabahu ya Bwana wakati umemweka shetani mkononi mwako, vidhibiti, yani kama umetumia vidonge au vitu vile, kanisa lina
Kule kujitenga na Mungu, kwa sababu ni hakuna mahusiano katika vidhibiti mimba na mpango wa uzazi wa Mungu.
Naam.
Sio hicho, maana ni kinyume, hakuna mahusiano.
Hakuna uhusiano. Naam.
Mungu anabaki peke yake, mume peke yake na mke peke yake.
Naam.
Na huyo anasema, samahani kama nimeshadhoofika na mtindo huo nikajitambua na kuacha, sasa sumu hiyo itaondokaje?
Unipigie simu nitamwelekeza namna kufanya.
Wanapiga kweli simu. Hawa wakina mama wafuatiliwe, wachukuliwe hatua kali za kisheria. Asanteni kwa mafundisho mnayotoa.
Nashukuru.
Asante.
Nawashukuru kwa ushauri wenu. Dawa za uzazi kumbe ni tatizo. Wafanye nini ili usipige simu msikilizaji. Wafanye nini ili wasipate mimba? Mimi ni Amani Mwakitwange wa Chunya, Mbeya.
Mbeya, unaenda hapo Simike, kuna mama Ana Kasile atakufundisha njia za maumbile za kupanga uzazi. Simike anaitwa pia mama yatima, yuko hapo Simike, Mbeya mjini.
Silayo kutoka Moshi, Kilimanjaro. Da, inauma sana kwa hao wanawake wanaotoa mimba na kuwaua viumbe wasiokuwa na hatia. Je, hebu wajiulize kama wao wangetolewa hivi leo wangekuwa wapi? Lozi. Mimi Odilo Zakaria Wagendabi Manyara. Ninayo swali. Je, hayo madawa ya majira ni kwa nini serikali imeruhusu madawa hayo yauzwe madukani na mahospitalini? Madawa haya na sindano, ninaomba jibu.
Kila aliyetusikiliza leo tumesema kwamba kila mtumiaji wa vidhibiti mimba ni mgonjwa. Ni mgonjwa wakati wote unapotembea ni mgonjwa. Ni juu ya wewe unayeumwa kuacha kutumia na sio serikali. Wewe unayetumia ambao ulikuwa mgonjwa, ni wajibu wako kuacha kwa sababu vinakuumiza wewe.
Vidhibiti mimba kwa upande wangu mimi naona ni mpango wa mataifa makubwa ya kutaka kupunguza idadi ya watu katika mataifa yetu machanga ili waweze kutawala vyema, sababu wa kutokuwa na nguvu kazi wala viongozi bora. Naitwa Emilian Mikael Wada.
Hongera sana, umegusa kiini kwamba ni mpango wa mabeberu kutaka kutupunguza ili waendelee kututawala. Jambo jema sana.
Sahihi.
Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, meseji ni nyingi mno, lakini muda wetu umetutupa mkono. Naomba tuhitimishe kipindi kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi cha utetezi wa uhai katika studio zetu za mjini Songea. Ulikuwa na Bwana Emil Hagamu, mwenyekiti na mkurugenzi wa kutetea uhai Tanzania, Sister Josephina ambaye ni mratibu wa utetezi wa uhai kanda ya Kusini. Hali kadhalika tulikuwa nao Mama Mercy na Mama Filo. Na mimi ni wako mtangazaji Sister Maria Credo Nyoni OSB. Kwako studio.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani.
Nikushukuru sana Sister Maria Credo Nyoni kwa ajili